Visu vipya vya Yanga hadharani Mapinduzi Cup. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utatambulisha majembe wawili wapya kabla ya mchezo wao wa kwanza wa michuano ya Kombe la Mapinduzi kuanza. Yanga kwa sasa wamekuwa wakihusishwa kwa karibu na usajili wa wachezaji wawili wakiwemo Luis Miquissone na Bobosi Byaruhanga kupitia dirisha hili dogo la usajili. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa Yanga kabla ya kucheza mchezo wao wa kwanza wa Mapinduzi basi watatambulisha majembe hayo mawili mapya ambayo tayari wameshakamilisha usajili, jambo ambalo amewaahidi wananchi wakae mkao wa kula. Na nukuu maneno yake: kabla ya Mapinduzi Cup tutakuwa tayari tumeshafanya usajili wa wachezaji wetu wapya. Tutatambulisha vyuma vyetu viwili vya maana ambavyo vitaenda kutetemesha nchi kwa kuwa ni wachezaji wa maana na wenye uwezo mkubwa. Wananchi wanatakiwa kufahamu kwanza, kabla ya michuano ya Mapinduzi kuna furaha kubwa ya kutambulisha majembe yetu ambayo tunaamini kuwa watapokelewa na watafurahia zaidi kutokana na uwezo wao kuwa mkubwa na wa kipekee. Lazima usajili huo uweze kutetemesha nchi, alisema Ally Kamwe. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za michezo mara tu zinapotoka. Bigirimana aishika pabaya Yanga. Kiungo kutoka Burundi aliyewahi kukipiga Newcastle United ya England, Gael Bigirimana, ni kama ameishika pabaya Yanga iliyokuwa ikipiga hesabu za kumtema, lakini ikibanwa na mkataba uliopo ambao utawalazimisha waajiri wake kumlipa mkwanja mnono. Awali ilielezwa Yanga ilikuwa na mpango wa kumpiga chini Bigirimana kupitia dirisha dogo la usajili kutokana na kushindwa kuonyesha makeke yaliyotarajiwa, lakini inadaiwa hesabu hizo zimekufa. Awali Yanga ilikuwa ikiwaza kumtoa Bigirimana kwa mkopo au kuvunja mkataba wake kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake ili kusajili wachezaji wengine wapya wa kigeni kutokana na idadi ya mapro 12 kutimia kikosini hapo. Wachezaji wengine waliokuwa katika hesabu hizo ni Heritier Makambo, Tuisila Kisinda na Jesus Moloko, lakini ghafla Bigirimana ameondolewa kwenye mipango hiyo baada ya vigogo kuangalia mkataba wake na kuona unahitaji pesa nyingi ili kuvunja. Chombo kimoja cha habari nchini kilipenyezewa taarifa kuwa katika mkataba wa miaka miwili aliyousaini Bigirimana mwanzoni mwa msimu huu ili kuvunja, Yanga inahitaji kumlipa nyota huyo zaidi ya dola 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 700. Pesa hiyo imeonekana kuwaumiza vichwa viongozi wa Yanga na kuamua kumwacha kiungo huyo abaki, na sasa panga limebaki kuwalenga Makambo, Kisinda na Moloko. Watatu hao mmoja atampisha Yacouba Songne ambaye ataanza kukiwasha kwenye Kombe la Mapinduzi linaloanza Jumapili visiwani Zanzibar, na wengine wataapisha mastaa wapya wawili walio mbioni kusajiliwa. Lakini pia huenda mabosi wa Yanga wakabadili mawazo na kuachana na usajili wa dirisha dogo hili na kuvuta kasi kwa ajili ya msimu ujao. Hakuna kiongozi yeyote wa Yanga aliyepatikana kwa vile simu zao zilikuwa zikiita bila ya kupokelewa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zaidi za michezo mara tu zinapotoka.